Hello, mambo vipi? Naitwa Jerome. Karibu tena katika mafunzo ameni, hii ni class 2 katika mfululizo wa mafunzo yetu. Nafikiri tulianza na darasa la kwanza kabisa, tukafuata class 2, lakini hili ni darasa la tatu. Kwenye darasa hili nitajaribu kuelekeza kitu ambacho kinaitwa pen tool pamoja na curvature pen tool. Ni kivipi, bado tupo tunaelekezana ni namna gani ambavyo au tools gani ambazo tunaweza tukazitumia kwenye swala zima la graphics designing. Kwa hiyo previous kwenye tutorial zilizopita nilikufundisha namna ya kutumia shape tool, lakini kwenye video hii nitajaribu kuelekeza msingi au namna ya kuweza kutumia pen tool pamoja na curvature pen tool. Hizi ni tools ambazo huwa mara nyingi zinatumika sana kwenye kuandaa template ya kazi yako, yani kwamba unataka kufanya graphics, kupangilia zile shape, lakini kuunda miundo tofauti tofauti ya shape kwenye kazi yako ya graphics hivyo. Lakini pia pen tool inatumika sana kwenye kukata picha sometime. Unaweza kutumia pen tool kukata picha. Picha ambazo zile ambazo zinaonekana ni ziko complicated, unaweza kutumia pen tool kwa ajili ya kukata picha. Lakini pia pen tool pamoja na curvature pen tool, hizi zote zinatumika kwenye kutengeneza template, yani kutengeneza ile layout ya kazi yako, I mean ile template ya designing yako. Nafikiri utakuwa umenielewa vizuri. Sasa nitakachokifanya ni kwamba nitafuta hii hapa, nitafuta ili nikuonyeshe namna gani ambavyo unaweza kutumia hiyo pen tool. Kwa kawaida pen tool ni hii hapa. Ukija hapa pembeni kushoto kwenye hizi tools zako ambazo unaziona hapa ziko kushoto, pen tool yenyewe iko hapa, hii hapa. Hapa ndo kuna pen tool. Ukibonyeza hapa kwa ukandamiza, lete kasa yako au hii, amini kasa, weka hapa, kisha left click, bonyeza left click bila kuachia, bonyeza kwa kukandamiza, utaona zimejipanga hizi zote. Kwa hiyo hapo tutaangalia pen tool hii hapa ya kwanza, then tutakuja kuangalia hii hapa curvature pen tool. Kwa tutaangalia kwanza matumizi ya pen tool yenyewe, lakini pia tutakuja kuangalia matumizi ya curvature pen tool. Tutaanza na hii pen tool hii hapa. Pen tool ina kazi gani? Let's say kwa mfano nitachukua picha yangu tujaribu kukata kuremove background kwa kutumia pen tool. Ili upate kuelewa sometime unapokuwa unatumia, mimi huwa nimeelekeza sana kuselect kwa kutumia hii hapa AI, hii artificial intelligence, ambayo hii itaselect automatic, lakini pia sasa hivi nitakuelekeza namna ya kutumia pen tool kwa ajili ya kukata picha. Mfano utakuja kuweka picha yako hapa, utakuja hapa kwenye sehemu ya place hapa file. Ukishakuja kwenye file utakuja sehemu ya place embedded, hapa ndo utakuwa unaweka picha kwenye document yako au kwenye workspace yako. Uta place embedded, utabonyeza hapa. Baada ya hapo utatafuta picha ambayo wewe unaitaka au unatamani uikate hapo. Yes, nitakuja kutafuta picha. Nitakuja kutafuta picha hapo. Picha zangu nimeziweka wapi? Nitakuwa nimeziweka hapa. Nitakuja hapa. Yes, nitakuja kutumia picha hii hapa. Nita double click, then itaonekana hapa kwenye kazi yangu. Nitasubiri, hii hapa picha yangu. Kwa hiyo hii picha ili kurimove background, sasa hivi nitatumia, nitaikuza picha yangu. Nitaikuza picha yangu hivi ili ipate kuenea kwenye hiyo karatasi yangu au document yangu. Baada ya hapo nitachukua move tool yangu hii hapa juu kwa ajili ya kuisogeza hii picha yangu hivi. Baada ya kusogeza hapo, nitakachokifanya nitakuja kuchukua pen tool hii hapa. Chukua pen tool yako. Hii pen tool kazi yake kubwa, utakuwa unapitisha hizi eneo ambalo wewe unataka hiyo background iondoke. Kwa hiyo utakuwa unachora humu. Chukua pen tool, usichukue, chukua hii imeandikwa pen tool peke yake. Hii hapa pen tool. Utakuja, mimi nitachora hapa, nitabonyeza. Kwa hiyo nitakuwa na add mstari, sio nielewa vizuri. Nitaweka point huku nje kwanza. Nitakuja kubonyeza humu kwenye margin au kwenye pambizo za huyu mtu alipoishia. Au mwili wa huyu mtu ulipoishia, ili nitoe background. Kwa utakuja kufuata hii margin au pambizo, hii margin au pambizo, mstari wa pambizo ulipoishia mwili wa huyu mtu.
Nitakuza, kukuza utabonyeza control na jumlisha ili kukuza kuona vizuri. Unaweza kukuza kabisa kwa ukubwa. Utakuja utafuatisha, utachora kwa kufuatisha. Ukiona sehemu kuna bonde kama hivi, utakachokifanya ni nini? Ukisha add point hapa, alafu hapa kuna bonde, utabonyeza huku mbele, pop, ukishabonyeza usiachie. Alafu vuta hivi. Utavuta hivi mpaka hapo. Kwa hiyo utakuwa umetengeneza bonde na wewe kwa kufuata ule muonekano wa hiyo sehemu. Baada ya hapo utaachia, kisha utakuja kukata hii kamba. Kukata hii kamba utashikilia alt kwenye keyboard, kisha utakuja kubonyeza kwenye hii point ya mwisho ulio add. Pop, utakuta umeshakata ile kamba. Kwa hiyo utaendelea kufuatisha hiyo eneo. Utaendelea kufuatisha hapo. Utaendelea kufuatisha kama kuna muinuko kama hapa, utabonyeza huku mbele pop, alafu usiachie, kisha vuta kwenda huku kulia. Utaweka muinuko na wewe hivyo. Kisha utabonyeza alt kukata hii kamba iliyoenda huku, utakata hapa, kisha utaendelea hivi. Nitaenda haraka haraka. Na hapa hivyo kuna muinuko, nitabonyeza bila kuachia, nitavuta hivi. Yes, nitakuja nitabonyeza alt, nitakata hapa. Nitaendelea hivyo hivyo. Nitaendelea, utafuatisha. Hii ni tekniki nzuri sana ya kukata picha zako. Kukata picha zako, ukitaka picha zako zipate kukata vizuri bila kuacha uchafu, unaweza kutumia hii. Lakini sio lazima sana utumie hii. Nitakuja nitafuatisha hivyo. Nafikiri utakuwa unanielewa vizuri. Nitafuatisha hivyo. Hapa kuna mwinuko, utakuja utabonyeza hapa, utavuta hivi. Utakuja hapa, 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 hapa. Umeona? Utafanya hivyo. Utafanya hivyo. Hapo kuna mwinuko, utafanya hivi. Utaendelea. Utaendelea hivyo. Utaendelea. Hapo kuna mwinuko, utafanya hivyo, utavuta ili upate kutengeneza curve. Utakata, kubonyeza kwa alt bila kuachia, alafu utabonyeza kwenye hii point, utakata hapo. Utaendelea na hiyo process. Utaendelea na hiyo process hivyo. Utaendelea na hiyo process hivyo hivyo. Hapa kuna curve, utavuta kidogo hivi. Yes. Uta scroll, utaendelea na process hiyo. Utaendelea. Utaendelea mpaka hapa nimemaliza. Halafu utakachokifanya, nitafanya hivi, nitabonyeza hivi nije kuunganisha na ile pointi ya kwanza kabisa wakati naanza. Hivyo nitabonyeza huku nje mpaka hapa ninapounganisha. Kisha nita zoom out. Nikishaunganisha hapo, ninachokifanya ukiwa upo kwenye ile ile pen tool, right click kwenye hii selection yako. Ukisha right click, njoo uchague sehemu imeandikwa make selection hapa. Make selection, utabonyeza make selection, alafu utabonyeza okay. Utaona tayari umesha select hii object yako. Baada ya hapo, njoo huku ukiwa umeselect ile layer ya ile picha. Njoo hapa chini kabisa kwenye hizi layer za picha, kwa chini kabisa kuna hii sehemu ya mask. Inaitwa add mask. Hii hapa ambayo ni layer mask hii hapa. Kwa hiyo utabonyeza ukiwa umeselect layer yako ya picha na huku tayari picha yako imeshakuwa selected, njoo ubonyeze hii layer mask, utabonyeza hapa pop. Utakuwa tayari umesha remove background kama unavyoweza kuona. Kwa hiyo sasa hivi hapo unaweza ukaweka background ya aina yoyote, utaona picha yako kama hivyo. Kwa hiyo tayari umesha remove background. Kwa hiyo hii ndio technique ambayo huwa tunaitumia mara nyingi sana kwenye swala zima la ku remove background kwa kutumia pen tool. Sawa? Kwa hiyo hii ni aina mojawapo ambayo unaweza ukaitumia ili ku remove background kwenye picha zako. Umeona? Lakini pia pen tool mbali na kufanya na ku remove background, pia ina kazi yake kwenye swala zima la graphics designing. Kwa mfano Nitakuja nitafuta hii picha, nitafuta na hii background niloweka nitafuta. Mara nyingi sana hii pen tool kazi yake kubwa ni ku add point. Kwa mfano nitachukua pen tool yangu hii hapa, hii hapa, nitabonyeza hapa, nitabonyeza huku pembeni, alafu nitakuja nitabonyeza hapa nje hapa, alafu nitakuja kuunganisha hapa. Baada ya kuunganisha hapa, nita right click hapa katikati ya selection, nita right click, kisha nitakuja kutengeneza, nita make selection hapa, nitabonyeza okay. Kwa hiyo ili eneo ambalo nilichora au niliweka, niliselect au niliweka selection, sasa hivi liko hivi. Yaani lile eneo ambalo nimechora kwa kutumia pen tool afu nika select, sasa hivi limekuwa selected hivi. Ili niweze kutumia au kuweka rangi hapa, natakiwa huku nije ku add, nitengeneze, ni create layer kwanza. Create layer kabla haujafanya chochote hapa, ukishatengeneza hii au ukisha make selection, njoo utengeneze layer hapa. Kuna sehemu kabisa mwishoni kabisa, layer ya mwishoni, ya pili kutoka mwisho, hii hapa, kutoka delete hii hapa, inafuata sehemu ya create layer. Utabonyeza create layer hapa, utakuwa tayari umeshatengeneza layer. Baada ya hapo, chagua rangi unayoitaka hapa ili uweze kuapply. Chagua rangi unayoitaka, let's say ni hii. Baada ya hapo utabonyeza, shikilia alt bila kuiachia, shikilia alt alafu bonyeza backspace mara moja. Pop. Utaona tayari umesha apply rangi. Ili kuweza kuitoa hii selection unayoiona hapa, hii selection, unachotakiwa kufanya utabonyeza control na herufi D. Shikilia control bila kuiachia, kisha bonyeza D mara moja. Utaona tayari umeshatengeneza layout yako hii hapa. Lakini unapotaka kubadilisha rangi kwa mara nyingine tena, utatumia tu, utachukuja kuchukua hii hapa, hautatumia tena hii alt na backspace. Badala yake utakuja utachukua hii hapa, move tool, utaselect hii layer yako. Ukisha select hii layer, njoo hapa chini kuna sehemu imeandikwa FX. Hapa kuna FX chini kabisa hapa kwenye hizi layer chini kuna FX, bonyeza. Kisha utakuja kuchagua sehemu imeandikwa color overlay. Hii sehemu ya color overlay ndio itakusaidia wewe kubadilisha rangi. Utaifungua hiyo color overlay, itafunguka hivi. Kwa baada hapo unaweza kuja kubadilisha rangi hapa hivi. Umeona, utakuwa unaweza kubadilisha rangi hapa kwa kutumia sehemu hii hapa. Very simple. Si unanielewa vizuri? Nitarudia tena ili upate kunielewa. Nitarudia tena. Kama nilivyosema kwamba pen tool kazi yake moja, kazi mojawapo ya pen tool kwanza huwa inakata picha. Yaani unaweza ukaselect picha kwa kutumia pen tool then uka remove background yake. Lakini matumizi mengine ya pen tool, kazi kubwa ni au inasaidia kuchora maumbo tofauti tofauti, aina tofauti tofauti ya maumbo, au kutengeneza background au kufanya setup ya background yako kwa ajili ya kuandaa design. Ushanielewa? Kuandaa mazingira ambayo inaweza ikaleta muonekano mzuri wa designing yako. Kwa mfano, nitachukua pen tool yangu hii hapa, hii, kisha nita add point hapa sehemu ya kwanza hapa, nita add hapa point pap, uta add point the way unavyohitaji wewe. Nita add point hapa, hapa nimekuja juu kidogo, nika add point, alafu nitashuka chini kidogo huku, nita add point, nazunguka nje kwa sababu ili nisiingie, nipate kulipata eneo lote hili, nipate kuapply rangi. Ndio maana nazunguka kwa nje hivi. Napiga hapa, napiga hapa, nabonyeza hapa. Baada ya hapo nita right click hapa ndani. Nikisha right click nitakuja kuchagua make selection hapa, nita make selection. Nikisha make selection, kabla sijaweza kuweka rangi, kabla sijaweza ku apply rangi kwenye hii sehemu ambayo tayari nimesha select, kwanza njoo create layer. Sawa, create layer upande wa chini kabisa hapa kutokea kulia, hii eneo kitufe cha pili kutoka delete, hii hapa ndo create layer. Utakuja uta create layer hapa, utakuwa tayari umesha create layer. Ili kuweza kuapply rangi, unachokifanya kwa mara ya kwanza utashikilia alt bila kuiachia, halafu utabonyeza backspace mara moja.
Lakini ikiwa tayari umeshachagua rangi unayotaka iapply, rangi ambayo unataka kuiapply huwa tunaangalia huku kushoto hapa kwenye vitufe vya rangi hivi, right double click hapa, chagua rangi unayotaka kwanza, chagua rangi unayotaka kwanza. Let's say ni hii, mimi nitabonyeza okay. Baada ya hapo, ikiwa una color code, una color code unaweza usichague hapa, ukaja ukaweka color code yako hapa, ukacopy ukapaste hapa, kisha utabonyeza okay. Kwa hiyo ukishachagua rangi yako hapa tayari, utakuja utashikilia Alt kwenye keyboard bila kuiachia, kisha utabonyeza button iliyoandikwa backspace kwenye keyboard mara moja. Pap. Utakuwa tayari umeshaweka rangi yako. Sawa? Utakuwa tayari umeshaweka rangi. Ninachokifanya hapa ni kuondoa hii selection yangu hii hapa. Baada ya kumaliza kuweka selection, kuweka color, sasa nataka kuiondoa hii selection. Utabonyeza, utashikilia control bila kuiachia, alafu utabonyeza herufi D, dada D, D. Utakuwa tayari umeshaiondoa. Angalia maajabu ya pen tool yalivyo. Maajabu ya pen tool yalivyo kwamba kwa mfano nimeshachora hii hapa. Hili hapa umbo langu. Nikishalichora hili, nina uwezo wa kuduplicate. Kuduplicate maana yake kulifanya umbo yawe mawili, kuduplicate lakini yanayofanana. Maana yake nataka umbo hili hapa niliduplicate yawe mawili. Ili kuduplicate hili umbo, nitakuja kwenye layer zangu huku kulia, njoo kwenye layer zako kulia huku, kisha right click kwenye hii layer hapa hapa kwenye layer yako. Ukishafika, ukishaleta kasa yako right click, ukisha right click juu kabisa hapa, juu kabisa utakuja kuona sehemu imeandikwa duplicate layer. Hii hapa utakuja utabonyeza hapa, bonyeza, kisha utasema okay. Utakuwa tayari umesha duplicate layer. Sasa mimi nitakuja kuchagua hapo, kwa sababu kuna layer mbili, nitakuja kuchagua layer ya nyuma yake, kwa sababu hizi layer zote zinafanana. Nimeduplicate, yani umbo moja nimecopy na kulipaste. Maana yake tayari kuna mambo mawili yanayofanana. Kwa hiyo nitakuja kuchagua umbo la nyuma. Maana yake hapa kutakuwa kuna umbo la mbele na umbo la nyuma. Nitakuja kuchagua umbo la nyuma. Kwa sababu hii layer ndio iko juu, maana yake hili umbo litakuwa la juu. Hii layer iko chini, hii layer itakuwa ya nyuma. Kwa hiyo nitakuja kuchagua layer hii hapa, kisha nitakuja kubadilisha rangi. Nimesema kwa mara ya pili, kwa mara ya kwanza kubadilisha rangi ukiwa umeselect umbo lako lipo kwenye selection, lazima ubonyeze Alt na backspace. Lakini kwa mara ya pili umbo litakapokuwa tayari lina rangi, unapotaka kubadilisha rangi, yani tayari umbo lina rangi yake. Kumbuka haya maumbo ambayo, njia hii ya kubadilisha rangi ni kwa haya maumbo ambayo tunatengeneza kwa kutumia pen tool. Ndio utatumia sheria hii au tekniki hii ninayokuelekeza hapa. Ikiwa umechora umbo kwa kutumia shape tool, utabadilisha rangi kawaida kabisa. Nafikiri nilishaelekeza previous. Lakini tunapokuwa tunatumia pen tool kuchora maumbo, utatumia tekniki hii ninayokuelekeza sasa hivi ili kuweza kubadilisha rangi au kuweka rangi kwenye umbo lako au kwenye selection yako. Sawa? Lakini kitu ambacho kipo, kwa mara ya pili hapa umbo lako tayari lina rangi, utakachokifanya utakuja hapa utaliselect ili umbo lako la chini la nyuma, alafu utakuja hapa kwenye FX, kisha utakuja sehemu imeandikwa color overlay. Nitabonyeza color overlay. Nikishabonyeza color overlay hapo itafunguka. Itafunguka. Mimi nitakuja nitachagua rangi ya njano. Chagua rangi ya njano hapa. Hii hapa nitabonyeza okay. Kisha na hapo nitabonyeza okay. Halionekani hapa kwa sababu liko nyuma lenyewe. Ili kuweza kulifanya lionekane, nitaselect ile ya umbo la nyuma, alafu nitachukua up arrow, yani ile arrow ya inaonyesha juu inaitwa up arrow. Sawa? Kuna down arrow, kuna up arrow, kuna left arrow, kuna right arrow. Kwa hiyo mimi nitachukua hii up arrow. Hii hapa nitaisogeza kwa juu ili umbo langu lipate kuonekana kwa juu hivi. Umeelewa vizuri? Hivyo. Kwa hiyo maana yake hapo nimeduplicate maumbo mawili, lakini umbo la nyuma nikalifanya liwe na rangi tofauti, iwe na rangi tofauti na umbo lile ambalo liko juu au liko mbele, ili kutengeneza utofauti na mvuto wa muonekano wa kazi yako. Baada ya hapo una uwezo wewe wa ukiwa bado umeselect Hii layer ya nyuma utabonyeza Control T ili kutransform. Utashikilia Control alafu utabonyeza herufi T kwenye keyboard hivi. Utakuwa umeleta hii transform. Kazi yake hii transform ni kuifanya umbo lako kulirotate, kulifanya hivi whatever. Sawa? Kwa nataka nifanye hivi au nataka nifanye hivi. Yes, alafu huku nitakuza hivi, alafu nitarudisha chini kidogo hivi. Kwa unaweza ukafanya hivi vitu unavyotaka wewe, ukatengeneza muonekano wowote ambao unautaka wewe. Kwa nafikiri umeweza kuona hapa. Kwa hiyo ili uweze kulitransform umbo lako, kulirotate, kulikuza na kadhalika, lazima ubonyeze control, ushikilie control kisha ubonyeze T kwenye keyboard. Ukishabonyeza herufi T, ukisha transform itakuja hii transformation tool hii hapa. Ikishakuja hii, una uwezo ukakuza umbo lako huku pembeni na kupunguza, utakuza na kupunguza, lakini pia una uwezo wa kuliround, kulirotate. Unaweza ukarotate hilo umbo hivi kulingana wewe unavyotaka liwe au lionekane kwenye designing yako. Kwa hiyo unaweza ukafanya vyovyote vile, au pia ukasogeza hivi the way wewe mwenyewe unavyotaka upate muonekano gani hivyo. Nafikiri utakuwa umenielewa vizuri. Lakini pia kingine ni kwamba una uwezo wa kuchora umbo kawaida. Wa kuchora umbo kawaida kabisa. Kwa mfano, nitachukua rectangle tool yangu hii hapa. Nitachukua rectangle tool yangu hii hapa. Hii. Kisha nitachora. Nafikiri nimeshaelekeza namna ya kuchora kwenye video ya kwanza na ya pili, namna ya kuchora kutumia shape tool. Nitakuja nitachora shape yangu hapa kawaida kabisa hivi. Hivi. Nitachora hivi. Nikishachora hivi utaona muonekano huu hapa. Nitatoa stroke yangu juu hapa. Nikishatoa stroke, nitakachokifanya ni kwamba pen tool, kazi kubwa ya pen tool ni kwamba pen tool hii hapa pen tool, kazi nyingine ya pen tool ni kuadd point. Kazi nyingine ya pen tool ni kuadd point, tofauti na kuchora, kwa sababu unaweza ukachora hivi, ukachora, lakini hii yenyewe pia unaweza ukaadd point kwenye umbo. Kwa mfano umbo hili hapa nimelichora kwa kutumia shape tool yenyewe, sijatumia pen tool. Lakini naweza nikatumia pen tool kwenye umbo hili hili ili kuadd point. Kwa mfano hapa naweza nikaadd point, hapa naweza nikaadd point kwa mfano, na hapa naweza nikaadd point. Kumbuka na add point kwa kutumia pen tool. Nina add point kwa kutumia pen tool. Ninapokuwa na add point kwa kutumia pen tool, nime add point hii hapa ya kwanza na ya pili. Sitaweza kuzifanya chochote. Kazi ya pen tool, kazi yake ni ku add point tu kwenye umbo. Lakini kwa kutumia curvature pen tool hii hapa itakuja kunisaidia kuvuta hizi point hivi, kuvuta hizi point na kutengeneza shape ya aina hii hapa. Kutengeneza shape ya aina hii hapa. Hivi. Si unanielewa vizuri? Pen tool, kuna pen tool na curvature pen tool. Nikiwa nimechora umbo kwa kutumia shape tool, naweza nikatumia pen tool ku add point, lakini pia nikisha add point kwa kutumia pen tool, sasa hapo nakuja kutumia curvature pen tool ili kuweza kulifanya liwe na shape tofauti hivi. Hii ndiyo kazi ya curvature pen tool. Ijapokuwa unaweza kwa mfano nitarudi nyuma, nitarudi nyuma, nitarudi nyuma, nitatoa hizi point. Mwanzo ku add point tuli add na pen tool. Sio lazima uchukue pen tool ndio uadd point. Unaweza ukamaliza kila kitu kwa kutumia curvature pen tool. Unaweza ukachukua curvature pen tool, uka add point hivi, uka add point hapa, uka add point hapa, kisha ukazifanyia hivi. Ukafanya hivi. Ukaunda kitu kama hiki hapa. Ukaunda kitu kama hiki hapa. Very simple. Ukaunda kitu kama hiki. Nafikiri utakuwa unanielewa vizuri.
Utakuwa unanielewa vizuri. Kwa hiyo hii ndio kazi kubwa ya curvature pen tool. Curvature pen tool kazi yake ni kutengeneza curve. Ni kutengeneza curve. Kwa mfano nitatoa hili umbo, nitasukuma au nita zoom out, nita zoom out tena. Nitakachokifanya nitachukua hii hapa shape tool au rectangle tool, nitachora hapa hivi. Nikishachora hapa nitatoa stroke. Nikishatoa stroke nita zoom hivi umbo langu, hiyo karatasi yangu. Nikisha zoom hapo nitakuja kuchukua curvature pen tool. Hii hapa curvature pen tool. Unapotumia curvature pen tool hakikisha umeselect hilo umbo husika. Kwa mfano umbo langu lenye rangi nyekundu lazima uselect kwanza. Kisha utatumia curvature pen tool ku add point. Uta add point hapa. Sasa ngafanya hivi. Pia unaweza uka add point hapa. Unaweza ukafanya hivi. As you can see. Very simple. Very simple. Hivi. Hivi. Muona kazi hiyo? Hivi. Umeona? Baada ya hapo unaweza ukaja ukaduplicate tena. Ukachukua huyu, ukaselect huyu, ukaja ku right click kwenye hii layer yake. Kwenye hii layer yake uta right click. Ukisha right click utakuja hii sehemu imeandikwa duplicate layer. Utakuja sehemu imeandikwa duplicate layer hapa uta duplicate, alafu utabonyeza okay. Utaona tayari umesha duplicate hapa layer. Kwa hiyo kutakuwa kuna umbo la juu na umbo la nyuma. Kwa hiyo hapa kama hivi ilivyojipanga, maana ili umbo la juu, ili umbo la nyuma. Nitachukua umbo la nyuma nitabadilisha rangi, nitakuja hapa kwenye FX, nitakuja tena kwenye sehemu imeandikwa color overlay. Kisha kwenye color overlay itafunguka color overlay. Nitatumia rangi ya njano hiyo hiyo iliyokaa, nitabonyeza okay. Sina haja ya kubadilisha rangi, ni hiyo hiyo nimeipenda. Kwa nitabonyeza okay. Baada ya hapo nitatumia light arrow. Nitatumia right arrow. Hizi arrows ambazo huwa zinatumika sana kuchezea game kwenye keyboard. Nitatumia right arrow, nitabonyeza mara nikiwa nimeselect ile layer yangu ya nyuma, nitaiselect, nitaifanya hivi, nitaileta ionekane kulia hivyo. Lakini kama nilivyosema kwamba unaweza ukabonyeza Control T ku transform, Control T ku transform. Lakini kama hutaki kubonyeza Control T na kuchanganya, kama na kuchanganya, unaweza ukaja huku kwenye edit. Ukishakuja kwenye edit, njoo sehemu imeandikwa hapa free transform. Utakuja kwenye edit, kisha utakuja kubonyeza sehemu imeandikwa free transform. Pop. Utakuta tayari umesha free transform hapa. Nita zoom out. Hapa unaweza uka rotate hivi hivi hivi, ukapata kitu kama hiki hapa. Ukafanya hivi, let's say unaweza ukafanya hivi, ukapata kitu kama hiki. Kwa hiyo hizi ndio technique ambazo huwa tunazitumia sana kama curvature pen tool, lakini pia kama transform, kama pen tool. Hizi ndio technique ambazo huwa tunazitumia kwenye designing au kwenye kazi za graphics ili kuweza kutengeneza mionekano tofauti tofauti ya document yako au ya designing yako. Kwa hiyo hizi ndio technique ambazo huwa tunazitumia sana. Kama unavyoweza kuona hapa. Huu ni muonekano mzuri sana ambao umeonekana hapa. Lakini pia nitafuta, nafikiri nielewa. Nitakuonyesha mfano mwingine. Nitachukua pen tool, nitachukua pen tool yangu hapa. Nitachukua pen tool, nita add point hapa, nita add point hapa. No, sorry. Nitachukua pen tool yangu, nita add point hapa, nita add point hapa, lakini pia nita add point hapa, nita add point huku, nita add point hapa, nitaunganisha hapa. Baada ya hapo nita right click, kisha nitakuja kubonyeza sehemu imeandikwa make selection ili kuweza kuweka rangi. Nitabonyeza okay. Baada ya hapo kabla ya kuweka rangi nita create layer. Ikiwa umetumia pen tool kutengeneza umbo, ukiweka selection tu hakikisha unatengeneza layer kwanza huku, alafu ndo unakuja kushikilia alt na backspace kuweka rangi. Hakikisha hapa umebonyeza rangi ambayo unaitaka wewe. Kisha baada ya hapa nitatoa hii selection. Kutoa hii selection utashikilia control bila kuiachia, alafu utabonyeza D, dada D. Utakuwa tayari umeshatoa selection yako.
Umeshatoa selection. Utakuwa tayari umeshatoa selection hapo. Nafikiri utakuwa umeelewa vizuri. Baada ya hapo, unachotakiwa kukifanya ni kwamba utakuja kuchukua let's say no. Yeah, unaweza ukafanya hivyo ukatengeneza kitu fulani chenye muonekano wa kipekee hapa. Hivyo. Umeona? Kwa hiyo hii ni pen tool ambayo nimeitumia hapa. Hii ni pen tool. Hiyo ni pen tool ambayo nimeitumia hapa. Nimetengeneza hili umbo. Lakini pia unaweza ukatumia pen tool kutengeneza umbo kama hili. Nitabonyeza hapa, nitabonyeza hapa, nitabonyeza hapa, nitakuja nitabonyeza hapa, nitakuja nitabonyeza hapa, nitabonyeza hapa, nita right click hapa, nita select, nita make selection. Nafikiri utakuwa ushanielewa. Nitakuja huku nita add new, nita create layer, halafu nitabonyeza alt na backspace. Hivyo nitabonyeza control na D kutoa selection, kisha nitakuja tena hapa nitafanya hivi hivi, nitafanya hivi, nita connect, nita right click, nita make selection tena, nitakuja nitatengeneza layer tena, kwa sababu sitaki yaungane, kwa sababu kila moja ni umbo la tofauti, lazima nitengeneze layer tena, ni create layer tena. Baada ya hapo nitakuja kubadilisha rangi hapa, nitaifanya iwe njano hivi, nitabonyeza okay, kisha alt na backspace kuweka rangi, nita control D kutoa hiyo selection, halafu nitalipeleka ili umbo nyuma. Kulipeleka ili umbo nyuma, nitakuja hapa kwenye layer, nitakuja sehemu ya arrange hapa, alafu nita send back. Nita send back, itakuwa hivi. Kwa hiyo hili nina uwezo wa kulifanya vyovyote vile. Kulifanya vyovyote hivi. Kwa hiyo unaweza ukaona. Kwa hiyo haya ndio matumizi ya pen tool na curvature pen tool. Kwa hiyo curvature pen tool yenyewe, kwa mfano una add curvature pen tool ni unapotaka kuitumia ni lazima utumie shape tool kuchora. Kwa mfano nitachukua hii pen tool yangu, nitachora hapa. Nikishachora hapa nitatoa hii stroke, nitakuja kuchukua curvature pen tool, curvature pen tool yangu hii hapa, nitabonyeza let's say hapa, nitavuta hivi hivi, umeona hivyo, umeona kama unaweza kuona hapo, very simple. Kwa kazi yake kubwa ni kutengeneza curve. Yaani curvature pen tool kazi kubwa ni kutengeneza curve, curve ya umbo. Curve ya umbo ndio kazi kubwa ya hii curvature pen tool. Curvature pen tool kazi kubwa ni kutengeneza curve ya umbo. Umeona hapo? Curve ya umbo yako. Kwa hiyo hapo unaweza kutengeneza tayari muonekano ushakuja wa kazi yako. Hapo unaweza kuweka title na nini, na najua maandishi sijafundisha bado masuala ya kutumia typography, lakini naamini kwenye next tutorial nitakuja kufundisha namna ya kuweza kutumia namna ya kutumia typography au maandishi. Ushanielewa? Kwa unaweza kuona hapo namna gani ambavyo nimeweza kutumia. Nimetumia curvature pen tool ili kuweza kutengeneza hizi curve za umbo. Nitafuta, nitakuja hapa kwa mfano, nitakuja nitabonyeza hii, nitachukua hii hapa pen tool, naweza nika add point hapa, nika add point hapa, nika add point hapa, nika add point hapa, nika add point hapa. Umeona? Alafu nita right click, nitakuja ku make selection. Baada hapo nitabonyeza okay. Nikishatengeneza selection hapa, nitakuja ku add, nitakuja ku create layer. Nikisha create layer, nabonyeza alt na backspace kuweka rangi. Kisha nitatoa hii selection hapa.
Umenielewa hapa nilichokifanya. Hapa unaweza ukatumia ukaja kuweka picha kwa mfano. Kwa mfano hapa nita duplicate. Sawa? Kuduplicate hapa nitakachokifanya ni kwamba kuduplicate kama kawaida nitakuja kwenye hii layer, nita right click, kisha nitakuja juu hapa kwenye sehemu imeandikwa duplicate layer. Nitabonyeza pap. Nitabonyeza okay. Nitakuwa tayari nimesha duplicate. Nitakachokifanya hapa nitazima hii layer ya mwisho, hii layer ya nyuma. Nitaizima hivi ili ionekane layer ya kwanza tu hii ya mbele. Baada ya hapo nitakuja nitaiselect hii layer ya mbele, nitakuja kwenye faili, nitakuja sehemu imeandikwa place embedded hapa ili kuja kuweka picha. Kwa mfano nitatafuta picha hapo, nitatafuta picha nzuri, nitatafuta picha hapo yenye muonekano mzuri at least. Hii hapa, let's say ni hii, nita double click. Hii hapa. Nitakachokifanya nitaikuza ile yangu, nitaikuza hivi, kisha nita clip mask hii picha yangu. Ku clip mask maana yake nataka hii picha iingie ndani ya umbo. Nataka hii picha iingie ndani ya umbo. Ili picha yangu iweze kuingia ndani ya umbo, nitakachokifanya, hakikisha umbo liko nyuma, picha iko mbele. Yaani maana yake zinafuatana hizo picha. Picha inaanza alafu umbo linafuata kama nilivyopanga mimi hapa. Ukishaweka hivi umbo lako ukishahakikisha liko chini na picha yako iko juu, utakuja kwenye picha, utaselect layer ya picha, alafu uta right click kwenye layer ya picha, utakuja kuchagua sehemu imeandikwa create clip mask. Create clipping mask hapa utabonyeza. Utakuwa tayari picha yako imeshaingia ndani ya umbo. Baada ya hapo utakuja kuchukua ile layer ambayo wewe uliizima, hii hapa, utakuja kuiweka juu kabisa huku, alafu utaiwasha hivi. Kisha ukisha ishow utakuja kupunguza opacity hapa. Utakuja kupunguza opacity yako hapa. Opacity, opacity. Kisha utaikuza ili umbo lako utalikuza. Utabonyeza Control T ku transform. Unaweza ukabonyeza Control T ku transform au ukaja huku kwenye edit then ukaja kubonyeza free transform. Ni wewe tu utakachofanya. Kwa hiyo utabonyeza Control T ku transform, kisha utaikuza ili umbo lako hivi. Utakuza hivi, utalikuza, utalikuza hivi. Utapunguza tena opacity. Umeona itakuwa hivyo. Kwa hiyo uzuri wake unaweza ukatumia ili umbo kubadilisha rangi. Utakuja hapa, utakuja kubadilisha rangi. Nishakuelekeza maumbo ambayo natumia pen tool kuchora umbo kwa kutumia pen tool. Kubadilisha rangi kwa mara ya pili lazima uje kwenye FX, then utachagua color overlay hapa. Ukishachagua color overlay itafunguka hivi. Hapo unaweza ukachange rangi, nitaweka dark blue. Nitajaribu hii. Yes, utaona inavyoonekana hapo. Kwa hiyo pia unaweza kutumia hii kutengeneza muonekano wa kitabu, cover ya kitabu na nini hivi, au kuweka dark blue whatever, lakini naona hii imepop, imeonekana vizuri sana. Nitabonyeza okay, nitabonyeza okay hivi. Umeona imeleta muonekano mzuri sana. Imeleta muonekano mzuri sana. Lakini pia unaweza ukatumia tena pen tool ukaja ukachora hapa, ukaja ukachora hapa, ukaja ukachora hapa, ukaja ukachora hapa, ukaunganisha hapa, kisha uka right click, utakuja ku make selection, utabonyeza okay, uta make selection. Baada ya hapo utakuja ku add, utakuja ku create layer kwanza kabla ya kuweka rangi. Create layer. Baada ya hapo nitakuja kuchange rangi ninayotaka mimi. Let's say nitakuja kuchukua dark blue hii hapa, nitabonyeza okay. Baada ya kubadilisha rangi kuweka dark blue huku, nitakuja nikiwa na pia huku nikiwa nimeselect hii layer niliyoitengeneza kwa ajili ya kuweka rangi, Nitabonyeza Alt kwenye keyboard alafu na backspace. Pop. Utaona rangi yako nimesha apply. Kutoa selection nitabonyeza Control D. Nataka hii umbo langu nilipeleke nyuma kabisa. Kwa nitakuja kuliselect, kisha nitakuja hapa kwenye layer hapa juu kabisa kwenye layer, alafu nitashuka chini kwenye arrange, alafu nitasema send to back hivi. Umeona? Kwa hiyo hapo nitakuwa tayari nimeshaipeleka send to back. Naweza nikaifanya hivi, nikaifanya hivi. Hii ningeweza nikabadilisha rangi, nikaja hapa kwenye color overlay, nikatafuta rangi ambayo inaendana hapo, nikabadilisha rangi, naweza nikaweka njano, whatever, naweza nikaweka yoyote ile ambayo unaona italeta muonekano mzuri wa kazi yangu. Umeona? Vyovyote hivyo utakavyoweka. Vyovyote utakavyoweka. Umeona? Vyovyote utakavyo, utatafuta rangi ambayo unaona kabisa ina match na ina muonekano mzuri na wa kipekee. Ndio swala zima la graphics tunaangalia hapo. Unaweza kutumia rangi hiyo, ukasema iko okay, iko good. Umeona iko good. Umeona hiyo naivuta tu chini kwa kutumia hizi arrows, kwa usishangae. Hivyo. Naam, kitu kama hiki hapo. Kwa unaweza kutengeneza kitu kama hiki. Hii ni cover, unaweza kutumia kama cover, au unaweza ukaivuta hivi. Ukafanya hivi, ukatengeneza kitu kama hiki, ukaivuta huko pembeni, badala ya kuiweka full ukaiweka half, ukaiweka nusu hivi. Pia imeleta muonekano mzuri sana. Hiyo ndiyo maana ya graphics designing. Unaweza kupangilia chochote unachotaka kulingana na the way kitaonekanaje. Kwa hiyo wewe ndio unayeona muonekano wa kitu ambacho utakitengeneza. Ushanielewa? Yes. Taongeza hapo hivyo hivyo, au unaweza nikaondoa hii nikatumia picha yenyewe kupunguza opacity, tumia picha yenyewe hivi. Kama unaweza kuona hapo, very simple kama hivi. Unaweza kutengeneza kitu kama hiki hapa. Nafikiri hii process yote ambayo nimeifanya hapa imetokana na vitu au na source ya PENTOOL. PENTOOL ndio imenisaidia mimi kufanya vitu mpaka kufikia hapa. Hii concept yote au hii idea imetokana na PENTOOL. Kwa hiyo unaweza kaona the way hizi PENTOOL ambazo matumizi ya PENTOOL yalivyo na matumizi makubwa zaidi kwenye swala zima la graphics designing pamoja na curvature PENTOOL. Lakini kingine pia nitafuta hizi. Kingine ni kwamba una uwezo ukachukua shape tool yako hapa ukachora, ukaja ukachora hapa hivi. Umeona? Nitakuja nitatoa hii stroke hapa juu, nitatoa stroke pop, nitabakisha ibaki fill. Nafikiri nimeshaelekeza namna ya kuweka rangi, kutoa rangi kwenye tutorial iliyopita au kwenye class 1 na class 2, unaweza kaangalia. Huku naelekeza tu namna process ni moja kwa moja kwa sababu tayari kila kitu nimeshafundisha nyuma. Baada ya hapo nitakachokifanya ni kwamba nitakuja nitabonyeza hapa, nitachagua rangi ninayoitaka, let's say nyekundu. No, hapo bado nipo kwenye stroke, nitatoa stroke kabisa, nitahamia hapa, kisha naweza nikabadilisha rangi hivi. Baada ya hapo nitakuja kuchukua curvature PENTOOL. Badala ya PENTOOL nitatumia curvature PENTOOL. Yenyewe ni hii hapa imeandikwa curvature PENTOOL. Nitakuja ku add point hapa. Nita add point alafu nitaisukuma juu hivi. Yes, unaweza kuona nimetengeneza curve hii hapa. Hii. Very simple. Hivi. Kwa hiyo inaweza ikakusaidia kutengeneza muonekano tofauti tofauti wa kazi yako. Utavuta chini hivi. Utavuta chini hivi, lakini pia unaweza ukaduplicate. Nitakuja hapa nita right click kwenye layer, nitakuja hapa nita duplicate layer. Baada ya kuduplicate layer nitabonyeza okay. Then nitakuja kwenye layer ya chini au kwenye umbo la chini. Nitakuja hapa kwa mara ya pili kubadilisha rangi lazima Uje hapa kwenye FX ya amini hii sehemu ya layer style, nitakuja kubonyeza hapa kwenye FX, kisha nitachagua kitu kinachoitwa color overlay. Hapa kwenye color overlay itafunguka. Kwenye color overlay hapa nitakuja kuchagua rangi ya njano, hii hapa rangi ya njano, hii hapa rangi ya njano. Nikishachagua rangi ya njano nitabonyeza okay. Kisha nitatumia, nikiwa nimeselect hii layer ya nyuma, nitatumia arrows, up arrow kusogeza juu hivi hivi. Unaweza uka apply rangi ile ile ukatoa. Ukitaka kutoa hii effect ulioiweka, utakuja ku right click kwenye hii effect, uta right click, kisha utasema clear layer style, clear layer style. Kwa utakuwa umeshaiondoa. Badala yake utakuja kupunguza tu opacity hapa. Opacity maana yake unafifisha ile rangi ya awali, ile rangi original maana yake unaifanya ififie, ndo opacity. Kwa unaweza kuifanya iwe na mwanga halisia na kuififisha. Kwa hiyo opacity, unapopunguza opacity maana yake unafifisha kiwango cha rangi kilichopo kwenye umbo, ndo kinafifia hivi, ndio maana ya opacity. Na opacity ipo, uzuri wa opacity ipo hapa hapa juu, hapa hapa kwenye hizi layer zako. Kwenye hizi layer zako unapoziona kwa juu hapa kuna sema ndiko opacity and fill. Kwa hiyo uta select layer husika. Mimi nimeselect layer ya chini kabisa, then nikaja hapa kwenye sema ndiko opacity hapa pap, unabonyeza kwenye hii kitufe ambacho kimeangalia chini au kiengo kimeangalia chini, utaweza kupunguza kwa kiwango ambacho unaona wewe kinaleta muonekano mzuri hivyo. Set say mpaka hapo, mpaka hapo, kisha unaweza kupunguza ukaleta chini kidogo hivyo. Unaweza ukaona umetengeneza kitu kizuri tu au muonekano mzuri wa kazi yako. Hivi ndivyo ambavyo huwa tunafanya kazi zetu za graphics. Very simple. Very simple. Au unaweza ukaja hapo ukaipandisha juu, unaweza ukaipandisha hivi, ukaifanya mpaka hivi. Kisha utakachokifanya utaleta picha yako, utakuja kuplace picha mfano, utakuja kuplace picha, utakuja kupress picha, let's say utakuja kupress picha hapa, utakuja kupress picha, utakuja kupress picha, tutatafuta picha mzuri hii hapa, nitabonyeza, nitaikuza ile picha, nitaikuza, nitaipeleka nyuma kabisa hii picha yangu. Nitakuja kwenye layer, nitakuja kwenye neno arrange, alafu nitaisend back kabisa, send to back hivi. Baada ya hapo nitaipunguza opacity ya hii picha, nitapunguza opacity ya hii picha yangu, nitapunguza opacity, nitapunguza opacity, nitapunguza opacity, nitapunguza opacity mpaka hapa. Baada ya hapo nitakuja kwenye hili umbo langu, nitaongeza opacity kidogo, nililolipunguzia opacity hili hapa. Nitaongeza kidogo opacity kiasi hivi. Alafu nitashusha chini hivi. Umeweza kuona muonekano mzuri ambao nimeutengeneza wa template yangu. Kwa hiyo hapo unaweza kaandika maneno yako, japo kuwa hii bado unaweza kubonyeza hiyo background image, ukaja kupunguza opacity tena, kupunguza opacity mpaka maeneo haya hapa kama unaweza kuona. Kwa hiyo hapo unaweza ukaitumia hii template kutengeneza kazi yako au muonekano wa ukatengeneza ukatengeneza kazi yako au designing yako the way inavyoonekana. Hapo bado kuadi maandishi basi au picha whatever. Lakini pia unaweza ukaselect ili umbo lako hili ukaliduplicate tena. Utakuja uta right click hapa, utaduplicate hapa, nimeshaelekeza, nitabonyeza okay. Baada ya hapo nitachukua ili umbo la nyuma yake kama kawaida, nitakuja hapa kwenye FX, nitakuja kubonyeza color overlay tena hapa. Kisha bonyeza color overlay itafunguka, nitaweka rangi nyeupe. Nitaweka rangi nyeupe hivi, nitabonyeza okay. Baada ya hapo nikishaweka rangi umbo la nyuma yake, kumbuka hili umbo la nyuma ndo nimeweka rangi nyeupe. Nitaselect hili umbo la nyuma, kisha nitatumia arrows, up arrow kulileta juu kidogo, kulileta juu kidogo mpaka hapa. Yes. Kwa hiyo hapo unaweza ukalitumia ukaweka hivi ili kuonyesha kuongeza muonekano tu mdogo wa kazi yako. Baada ya hapo unaweza ukaadi maandishi, ukaadi picha, Ukaadi icon, utakuwa tayari, utakuwa umeshatengeneza kazi au designing ambayo ina mvuto zaidi. Nafikiri utakuwa umenielewa sana. Utakuwa umenielewa sana. Sio, unanielewa vizuri? Nafikiri utakuwa umenielewa vizuri. Nitafuta, lakini pia pen tool unaweza ukaitumia. Pen tool unaweza ukaitumia, mfano utachora umbo lako hapa, utachora umbo lako, utachora umbo lako hapa. Kumbuka kuna pen tool pamoja na curvature pen tool. Pen tool kazi yake ni ku add point. Ukisha add point kwa kutumia pen tool, pen tool haina uwezo wa kufanya chochote baada ya ku add point. Badala yake utaitumia curvature pen tool ili kuweza kuongeza au kumodify umbo lako. Umeshanielewa? Pen tool, kazi kubwa ya pen tool ni kutengeneza shape. Unaweza ukatengeneza shape kwa kutumia pen tool. Unaweza ukatengeneza shape, unaweza ukakata picha, lakini pia ku add point. Lakini curvature pen tool kazi yake ni kumodify maumbo, kuyafanya yawe na curve na kitu na mambo mengine. Kwa mfano hapa unaweza kutumia curvature pen tool yako hii hapa, curvature pen tool, utaadi point hapa, utaadi point hapa, utaadi point hapa na hapa. Kisha utakuja kuchagua point hii hapa, utafanya hivi. Umeona hapo? Unaweza kutengeneza kitu kama hiki hapa, muonekano huu. Very simple. Very simple. Very simple. Unaweza kuona hapo. Umeona kitu kama hiki hapo. Unaweza kutengeneza kitu kama hiki. Very simple kabisa. Umeona? Kwa hiyo unaweza ukaduplicate ili kuweza kutengeneza muonekano mzuri, then umbo moja ukalipandisha juu, ukaliweka kwa nyuma, ukabadilisha rangi nyingine, ili uweze kuleta muonekano mzuri. Kwa hiyo hizo ndio tekniki ambazo huwa tunazitumia sana kwenye swala zima la graphics designing. Hakuna uchawi, vitu vyote ni vile vile. Kwa hiyo hizi tekniki ninazozifundisha ndio tekniki ambazo unaweza ukatumia pen tool pamoja na curvature pen tool kwenye graphics designing. Natumaini utakuwa umenielewa vizuri. Asante sana, naomba niishie hapa. Tukutane next time. Bye bye. Jambo ambalo nitakuwa kulifanya sasa hivi, haya masomo yanaendelea, na kama masomo yanaendelea, kitu kikubwa ambacho nitakuwa kukifanya ni kusubscribe channel hii. Subscribe channel hii, ikiwezekana bonyeza alama ya kengele ili uweze kupata notification au ujumbe pindi ninapokuwa nimeongeza somo, kwa sababu sina utaratibu maalum wa kuongeza somo au sina ratiba maalum. Muda wowote huwa naongeza somo. Kwa hiyo hakikisha umesubscribe channel hii ili uweze kupata ujumbe au notification pale tu ninapokuwa ninaongeza somo lingine au darasa lingine. Asante sana, karibu tena next time.